Sasa umejilegeza wenyewe, sasa tutafanya nini? Mkenge, timu yako unaoishabikia imejilegeza sana. Mechi sita mnafungwaje mfululizo? Toka uhuru, toka Yanga na Simba zimeanza, haijawahi kutokea mfululizo timu moja kufungwa mechi sita mfululizo, haijawahi. Nazo statistics kwenye kichwa, naweza najua nikitaka nazishusha hapa. Mfululizo uliokuwa mashuhuri na ndio iliyokuwepo ni ya kutoka 1990 mpaka 1991. Tumecheza mechi ya kwanza Yanga na Simba, mzunguko wa kwanza Simba akashinda goli moja, kafunga Mavumbi Omari dakika ya 6 chuma, Yanga akafa. Mechi ya mzunguko wa pili tumecheza pale Shamba la Bibi, zamani Taifa, Simba kala 3-1. Mechi hiyo marehemu Hamis Tobias Gaga, wakati mechi 1-1 Simba pata penati, kenda kapiga ikagonga nguzo. Ile ikarudi mpaka katikati ya uwanja, Yanga wakaushika, wakapasiana chuma cha pili, baadaye cha tatu. Kina Kipese, kina Sanifu Lazaro. Hiyo ya kwanza hiyo. Hiyo msimu wa mwaka 90. Msimu wa mwaka 91, mechi ya kwanza Saidi Swedi Skadi kaweka goli, ikawa ya pili. Mechi ya mzunguko wa pili ilifanyika Mei 18. Nazitaja kwa tarehe, yani kuonyesha mimi ni zaidi ya encyclopedia katika mambo haya. Sawa, Saidi Swedi Skadi kaweka mechi tatu hizo mfululizo. Mechi ya nne ligi ya Muungano, kulikuwa na ligi maalum kwa ajili ya kutafuta wawakilishi wa mashindano ya CAF. Magoli ya baba yake huyu Abubakar Salum, Sure Boy na Athmani Abdallah China aliyefunga goli la kwanza, fataki kali kama mita 40. Mechi ya tano Simba wakaweka mpira kwa pani, hawakurudi. Sawa, half time referee Hafidh Ali Tahir, golikipa wa Simba huyu muulizeni Idipazi wa hai. Simba hawakurudi. Mechi ya sita iliyochezwa Simba wakajikaza Zanzibar, klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati, fainali Simba akamfunga Yanga kwa penati. Kwa hiyo record ni mechi tano zilikuwa, hata huko za miaka wanacheza kina baba zetu haikuwa mfululizo mechi tano, haikuwepo. Ilikuwepo miaka fulani Simba ya 70 ile, lakini haikuwa mechi tano mfululizo, haikuwa mechi tano mfululizo. Nadhani zilikuwa 4 au kama zilizidi 5.